Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba unaendelea kuifuatilia channel hii, lakini asante pia kwa kwamba ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unaisubscribe channel hii, ni gusa basi alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Lakini asante ambaye kwa mara kwa kwanza kabisa unatembea katika taarifa zetu mbalimbali, usisite kutuandikia komenti ya kwako, share nasi komenti yako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali, na tutaweza kuyatazama kwa usahihi maoni yako na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata. Ebana we, dirisha la usajili ndio hili liko wazi na timu mbalimbali zinaendelea kusajili nyota wao wa hapa ndani, lakini pia nyota wa kimataifa. Lengo ni kuboresha vikosi mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha hili Disemba 15, dirisha ambalo linataraji kufungwa mapema kabisa hapo Januari. Kwa hiyo timu zina kazi ya kuweza kuboresha vikosi vyao ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli kuelekea katika michuano mbalimbali. Lakini vilabu ambavyo vinaangaliwa katika sajili bora na za kimsingi ambazo zitafanya ili zilete matokeo chanya ni Simba na Yanga, ambao hawa kimsingi wana michuano ya kimataifa, nikimaanisha Simba ana michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Young Africans atakwenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari Simba amekwisha kuwajua wapinzani wake, Raja Casablanca ya Morocco, lakini Horoya ya pale Guinea, bila kusahau pia Vipers United ya Uganda na Simba mwenyewe kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo inatoa fursa kwake kuweza kufanya sajili na kuona basi ni sajili za aina gani ambazo atafanya ili kuweza kukabiliana na wapinzani hawa katika michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika timu ambazo tayari wamekwisha kupangwa nazo. Lakini Young Africans na wenyewe tayari pia wamekwisha kujua wapinzani wao wakiwa wamepangwa na Real Bamako ya pale Mali, lakini wakipangwa pia na ASC Monastir ya pale Tunis, sambamba pia na TP Mazembe ya DR Congo na wao wenyewe Young Africans wa hapa Tanzania. Kwa hiyo Yanga waendelea kufanya usajili na wenyewe ili kujua kwamba ni wapi ambapo wataimarisha katika kikosi chao kuelekea katika michuano hii ili waweze kufanya vyema zaidi. Kumbuka wao waliingia hapa kwa kutolewa katika klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuondoshwa na Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kunako timu hizi za Simba na Yanga na kwa namna gani sasa wanafanya usajili. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdalla Try Again wala hatani na hataki mzaa baada ya kurejea nchini mwisho wa wiki hii akitokea basi nchini Qatar na kuanza mipango ya usajili katika dirisha hili dogo, ambapo Try Again amepata nguvu hiyo ya kukamilisha mipango ya usajili ndani ya Simba baada ya wiki moja nyuma kupokea simu ya mdhamini wao na rais wa heshima klabu hiyo Mohamed Dewji, ambaye aliambia ipo nyuma yake katika kila kitu, tofauti na maneno ya watu. Mohamed Dewji ameonekana kukerwa na maneno mengi yaliyokuwa yakisambaa kwenye vijio vya soka na mitandao mbalimbali ya kijamii na maeneo mengine mbalimbali kuwa amejiondoa katika timu hiyo. Sasa bilionea huyo amerudi na amepanga kufanya kweli kwenye dirisha dogo hili la usajili, na akijiandaa basi kwanza kufanya usajili mkubwa wa kuweza kuziba nafasi ya Dejan Djordjevic, nyota wa kimataifa Mserbia huyo ambaye aliondoka, nafasi yake bado iko wazi ndani ya klabu ya Simba. Sasa uongozi unapanga kumleta Cesar Lobi Manzoki kuja kuziba pengo la Dejan Djordjevic, alafu mara baada ya hapo mzani ukishakuwa umekaa sawa, basi wataanza kushusha vifaa mbalimbali katika sajili ambazo wanataka kureplace, ikiwemo pia kumuondoa kikosini Nelson Okwa pamoja na Mohamed Ouattara ambaye pia kimsingi ni moja ya wachezaji ambao inaelezwa hawajaonyesha kiwango kizuri ambacho kimetakikana ndani ya klabu hiyo. Kwa klabu ya Simba inafanya mazungumzo kwa hivi sasa na wakala wa Cesar Manzoki ili kuweza kumleta katika kikosi hiki, na inaelezwa kwamba mambo tayari yamekwisha kukamilika, ni imebaki suala la muda tu nyota huyu basi aweze kufikia katika hatua ya kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo timu ya Simba inaendelea kufanya maboresho makubwa, na Manzoki amekuwa ni nyota ambaye amekuwa akifuatiliwa kwa muda mrefu tangu dirisha kubwa la usajili lilipokuwa wazi, lakini swala hilo lilishindikana na nyota huyu ambaye alikuwa akitumikia Vipers ya Uganda akitumikia kule kunako ligi ya Uchina. Sasa inaelezwa kwamba Manzoki na Simba tayari mambo yamekwisha kumalizika. Wana Simba wenyewe wachague nyota huyu atambulishwe lini. Lakini wakati sasa hayo ambayo yakijiri, nyota wengine wa Simba huenda pia wakaachwa ili kupisha usajili wa wachezaji wa ndani katika dirisha hili la usajili. Lakini kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, kuna taarifa za uongozi wa Dodoma Jiji huenda wakatuma maombi ya kumhitaji Victor Akpan ambaye amesajiliwa Simba katika dirisha la usajili msimu huu akitokea Coastal Union. Na Simba inahitaji huduma ya Kelvin Nashon kutoka kunako klabu ya Geita Gold ili kuongeza nguvu katika eneo lao la kiungo haswa wa ukabaji, huku akiwa na uhakika wa kukaa na mchezaji huyo muda mrefu kutokana na umri wake kuwa mdogo. Inaelezwa kuwa huenda ikamsainisha katika mkataba wa miaka 3. Lakini pia Simba huenda ikaachana na kiungo Jonas Gerard Mkude, Erasto Edward Nyon na Victor Akpan ambao wamekuwa hawana uhakika wa kucheza mara kwa mara katika kikosi hicho, na ikielezwa pia kiwango chao pia bado si cha kuridhisha katika kikosi hiki ambacho kinajiandaa na michuano mikubwa ya kimataifa mnamo mwezi Februari. Mambo yako hivyo kunako usajili ndani ya kikosi cha Simba, lakini mwamba ndio huyo hapa Cesar Manzoki ambaye inaelezwa dili tayari limekamilika, ni suala la usajili na nyota huyo tayari yupo hapa nchini, ni saa yoyote imebaki usajili wake uweze kutangazwa. Na maoni gani katika hili? Tuandikie komenti yako hapa, usisahau kuisubscribe channel hii, endelea kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.